Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Swali kubwa tunafahamu kwamba ni pre-season ambayo inaendelea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunafahamu Simba ipo pale Ismailia nchi ya Egypt au Misri, namna ambavyo inafanya maandalizi makubwa na ile physical warm up ambayo tumekuwa tunaizungumza kwa kiasi kubwa kuelekea kwenye michuano maybe ya NBC Premier League, lakini pia CAF Champions League, lakini pia wachezaji ambao wapo ndani ya klabu ya Simba Sports Club, wachezaji wapya, lakini pia wale wachezaji ambao walikuwepo ambao wameungana na timu kwa kiasi kubwa kuweza kutengeneza ile chemistry team. Tunafahamu Simba Sports Club mpaka sasa hivi ipo pale nchini Misri, lakini wachezaji ambao wapo mpaka sasa hivi yupo mtu kama Lashan Luke, watu kama kina Jonathan Sowah ambaye amekuwa nemba kwa kiasi kubwa kulingana na ule uwezo ambao amekuwa nao. Kwa hiyo wakina Morris Abraham pia ambao tumekuwa tunazungumza kwa kiasi kubwa, nafikiri bado unaweza ukasema kwamba Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba Sports Club, inawezekana ikampa kama room kubwa sana ya kuweza kujua kitu gani ambacho anakifanya, kwa sababu Fadlu tunaamini kwamba ni kocha ambaye amekuwa anaamini sana kwenye issue nzima ya vijana, lakini pia mchezaji yoyote hata kama na umri ambao umeenda kwa kiasi kubwa anampa nafasi kwa kiasi hicho kulingana na ule uwepo ambao amekuwa anaonyesha. Angalia maybe mtu kama Jonathan Sowah ambaye ameongezeka kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini Morris Abraham pia ambaye ameongezeka ndani ya Simba Sports Club, lakini pia inabidi uangalie wachezaji wengine wakina Lucien Duke ambaye ametokea Masanda wana Mamelodi Sundowns, ule ubora ambao amekuwa nao, magolikipa wote wakina Abeli, lakini Musa Pini Kamara ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa kujua kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni mazoezi kama vile ambayo yanaweza kaisaidia klabu ya Simba Sports kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kwenye upande wa technical bench, hapo ndo unaweza kusema kwamba inabidi tuzungumze kwa kiasi kubwa, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa na technical bench ambao linajua namna gani ambavyo kazi wanaifanya kwa kiasi kubwa. Hii ni the pitch kuweza kutengeneza wachezaji kuweza kujua kitu gani ambacho wanaweza kufanya kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Simba nafikiri ni maandalizi makubwa sana ambayo imekuwa inafanya kwa kiasi kubwa. Kama Alassane Kante ambaye ana uwezo mkubwa, ambaye anajua kitu gani ambacho anaweza akakifanya, kwa sababu eneo la katikati una mtu kama Alassane Kante, una mtu kama Mzamiru Yassin, una wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kina Yusuf Kagoma. Kwa hiyo it means kwamba wanajua kitu gani ambacho wanaweza kufanya kwa kiasi kubwa kutengeneza double pivot kwenye eneo la katikati, na hiki ni kitu ambacho kinaweza kaisaidia club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu una mtu kama Selemani Matola, una mtu kama Fadlu Davids ambao ni technical bench ya Simba Sports Club, ambao hawa ndio watu ambao unaweza kusema kwamba wanajua kitu gani ambacho wanaweza kaisaidia klabu ya Simba Sports kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo to be honest, maandalizi ni mazuri, maandalizi ni makubwa, wanajua namna gani ambavyo wanaweza kaisaidia klabu. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jima, the best presenter wa Uhondo TV.